Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam, amma ba'd. Naam, leo tunaanza darsa nyingine mpya ya kitabu hichi Almuhadathatu Alarabiyatu. Almuhadathatu Alarabiyya. Kitabu hichi kimekusanya mazungumzo mbalimbali ya kilugha na stori mbalimbali za kilugha ambazo zinafundisha namna ya kujipa mazoezi katika uzungumzaji wa hii lugha ya Kiarabu. Naam, darsa nambari 1 linazungumzia ana. Ana maana mimi. Kwa somo hili limekuja kujizungumzia wewe mwenyewe binafsi ukitaka kujielezea katika jambo fulani kama inavyokuja katika hii maudhu. Sema ana ahtarimu walidayya, mimi ninawaheshimu wazazi zangu. Hapo imekuja walidi, bimaana hapo ya haina shadda, inabidi uiweke shadda ili wewe wawili. Ana ahtarimu walidayya, mimi ninawaheshimu wazazi zangu. Wa ikhwati alkibar, na ndugu zangu wakubwa. Wa a'tifu ala ikhwati as-sighar, na ninawafanyia upole juu ya ndugu zangu wadogo. Wa a'tifu, na ninafanya upole ala ikhwati as-sighar, juu ya ndugu zangu wadogo. Ana mimi uhsinu ila alfaqiri albais, ninamfanyia wema fukara mwenye haja. Albais ni yule fukara ambaye shadidul haja, mwenye haja kubwa. Kwa ana uhsinu ila alfaqiri albais, mimi ninafanya wema kwa fukara mwenye haja. Wala usiu ila insani, na wala simfanyii ubaya mtu. Kwa hiyo ni yote katika misamiati ya kilugha kwamba kujipa mazoezi katika kuzungumza. Ana la usiu ila insani, unazungumza na watu unaingizia na Kiarabu. Ana la usiu ila insani, kama simfanyii ubaya mtu. Ana mimi uaddi amali biitqanin, ninatekeleza kazi yangu kwa umadhubuti. Ana mimi uaddi amali, ninatekeleza kazi yangu biitqanin, kwa umadhubuti. Wala uakhiru amala alyawmi, na wala sicheleweshi kazi ya leo ila alghadi, mpaka kesho. Naona kwa hiyo alhamdulillah, maneno mazuri tu mashallah. Kwa mathalan hata kwenye Kiswahili unaingizia na Kiarabu kama utakuwa Kiarabu bado hujakijua vizuri, unaingizia umo umo. Ana la uakhiru amala alyawmi ila alghad, mimi sicheleweshi kazi ya leo mpaka kesho. Mtu ajua nampa na tafsiri hapo hapo kabisa. Wala uakhiru amala alyawmi ila alghadi, na wala sicheleweshi kazi ya leo mpaka kesho. Ana mimi alabu fi waqti al-la'ib, ninacheza katika muda wa mchezo. Wa a'malu fi waqti al-amal, na ninafanya kazi katika muda wa kazi. Wa a'malu fi waqti al-amal, na ninafanya kazi katika muda wa kazi. Ana mimi nadhifu al-malabis, ni msafi wa mavazi. Hasanul hindam, ni mwenye mpangilio mzuri. Hasanul hindam, mpangilio mzuri ule wa kiwiliwili, mavazi nini, kwa ujumla ile shepu ya mtu alivyo. Hasanul hindam. Ana mimi nadhifu almalabis, ni msafi wa mavazi. Hasanul hindam, ni mwenye mpangilio mzuri. Ana mimi la akdhibu idha suiltu, siongopi pindi ninapoulizwa. Ana mimi la akdhibu idha suiltu, siongopi pindi ninapoulizwa. Lianna alkadhaba, kwa sababu hakika ya muongo, yakrahuhu nnasu, wanamchukia watu. Wayuaqibuhu Allah, na ataadhibiwa na Allah. Wayuaqibuhu Allah, na ataadhibiwa na Allah. Na darsa hilo limeishia hapo. Kinachofuata ni maswali ala kulli wahid, juu ya kila mmoja kuyaandika maswali haya katika daftari na kuyajibu. Asilatun, maswali. Ajib amma yati, jibu yafuatayo. Swali namba 1, limadha tuhsinu ila alfaqiri, kwa nini unamfanyia wema fukara? Limadha tuhsinu ila alfaqiri, kwa nini unamfanyia wema fukara? Ba, limadha talabu, kwa nini unacheza? Limadha talabu, kwa nini unacheza? Maana utajieleza kwa lugha ya Kiarabu, ninacheza kwa sababu 1 2 3. Wa mata talabu, na wakati gani unacheza? Wa mata talabu, na wakati gani unacheza? Nabainisha kwamba ninacheza baada ya muda fulani, bilughati alarabiyya, kwa Kiarabu. Nukta namba 2, uktub Bilkhatti aljayyid, andika kwa hati nzuri. Uktub, andika, bilkhatti aljayyid, kwa hati nzuri. Bimaana hii sentence wewe gharama yako uiandike tu, lakini kwa hati nzuri. Innal kadhaba yakrahuhu nnas, hakika ya muongo anamchukia watu. Kwa hiyo kinachohitajika kwa kweli hapa ni kuiandika tu hii sentence basi, katika kuwa ni katika jumla hayo maswali. Na insha Allah taala tutaishia hapa, tutakuja kuanzia darsa namba 2, madrasati, madarasa yangu, kwamba unajizungumzia mazungumzo ya kimadarasa, ukiwa madarasa namna gani unavyokuwa unajizungumzia. Kwa hiyo ni darsa namba 2. Tutasoma katika kipindi kijacho. Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam.